Kwa majina naitwa John Daniel Bigambalai, ni afisa mhamasishaji damu ama blood donor organizer wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Sisi kama kitengo cha damu salama, kazi yetu ni kushirikiana na wananchi ama Watanzania wote kwa ajili ya swala zima la uchangiaji damu. Kama tunavyojua, ili tuweze kuwasaidia wale wahitaji wote wenye upungufu wa tiba damu, lazima wananchi wa play nafasi yao ama wajitokeze na kuweza kuchangia damu. Na katika hilo pia tulipata mwaliko wa ndugu zetu Global Kindness Foundation ambao wameweza kutualika na baadhi ya vijana ambao walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuchangia damu. Ndio maana leo hii hapa tuko hapa kuhakikisha tunatoa huduma hiyo ya uchangiaji damu. Kwa hiyo kama tunavyojua kuna wahanga wengi sana wa damu, wakiwemo wale wakina mama ambao wamejifungua na kupoteza damu, wakiwemo pia watu wenye wahanga wa ajali, vile vile watoto wanaozaliwa wakiwa na shida ya sickle cell ama selimundu. Vile vile tunajua kabisa watu wenye matatizo ya kansa ambayo ni kansa ya damu, hata watu wenye matatizo ya upungufu wa kinga mwilini ama HIV, wote hao ni wahanga ambao wanahitaji damu. Na hatuwezi kupata damu sehemu yoyote ila ni kwa wewe Mtanzania ambaye una afya njema na unayejua nini maana ya umuhimu wa kuchangia damu. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi zima la uchangiaji wa damu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanahabari na Watanzania wenzangu kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban napenda nianze kuzungumza maneno ya Mungu ndani ya kitabu kitakatifu Quran. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumempa hishma, tumempa hadhi mwanadamu, tumempa uungwana mwanadamu. Maneno haya ya Mungu nadhania yanakwenda sambamba na hichi mnachokiona leo, zoezi la kujitolea damu ambalo zoezi hili la kujitolea damu salama ni jambo moja kubwa sana katika dini yetu ya Uislamu, lakini naamini na dini nyingine zote vile vile, kwa sababu lina mambo matatu muhimu. Jambo hili la kujitolea damu kwanza linakwenda sambamba na kitu kinachoitwa al-insania, na kitu kinachoitwa wanadamu. Na Mungu anaposema kwamba tumemkirimu mwanadamu, yani mwanadamu tumemfanya ni kiumbe, si kiumbe wa kawaida. Kwa hivyo moja ya lengo kubwa la jambo hili la kujitolea damu salama ni kwa sababu ni jambo la kiutu, ni jambo la kiwanadamu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili muhimu, tendo hili la kujitolea damu ni khidmatul bashar, ni kumtumikia mwanadamu. Na hakuna ibada kubwa kama yanavyosema maandiko na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada bora zaidi, ibada kubwa zaidi ni kumtumikia mwanadamu. Kwa hivyo tendo hili ambalo linafanyika leo hapa mnaloliona la kujitolea damu salama ni tendo la kumtumikia mwanadamu, ni tendo la kumtumikia mtu kiumbe ambaye lau sikupata damu yetu atapoteza uhai wake. Kwa hivyo ni jambo kubwa, ni jambo zito. Na kwa kupitia kipengele hiki ya kwamba damu salama ni khidmatul lilbashar na kwamba ni afdalul ibada, ni ibada kubwa zaidi, ningependa kuomba kwamba jambo hili lisiishilie hapa tu, iwe ni ada yetu, iwe ni culture yetu, iwe ni tamaduni yetu wa Tanzania, tendo la kujitolea damu salama. Tendo hili la kujitolea damu salama kwa ajili ya mwanadamu ni tendo la kuenzi amani, ni tendo la kuenzi maisha ya mwanadamu ambayo mwanadamu hawezi kuishi pasi na amani. Mwisho, niombe taasisi hii, niombe waungwana hawa ambao wameamua kukusanyika leo hapa kujitolea damu, niwaombee Mungu, Mungu awape nguvu, awape taufiki, awape uwezo, lakini vile vile viongozi wetu wa nchi nao Mungu awape uwezo, awape nguvu na taufiki, na awaangalie kwa macho mawili waweze kutuongoza.
Kwa majina naitwa Rukia Abdillahi Tega. Mimi ni katibu wa taasisi ya Maisha Aid.
ambayo inashirikiana kwa karibu na Nyota Foundation. Lengo kubwa la mkusanyiko huu hapa ambao mnauona leo ni kwa ajili ya kuchangia damu ambayo inaenda kuwasaidia watoto wenye matatizo ya saratani ambao wanatibiwa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Hatuko peke yetu, tumesaidiwa na mfadhili mkuu ambaye ni Global Kindness Foundation kama mnavyoiona. Yeye ndo mfadhili mkuu alioratibu hili zoezi zima, lakini pia tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipowashukuru jumuiya ya Kiislamu ya TIC Community ambao wao ndo wametupa kwanza eneo na pia wao ndo wamekusanya watu hawa mnaowaona kwa ajili ya kuweza kuchangia damu kwa hiari. Na kwa Tanzania bado kuna uhaba wa upatikanaji wa damu. Kwa hiyo tunaomba na tunazidi kuhamasisha watu wengine pia waendelee kujitokeza katika kuja kuchangia damu. Niendelee kuwashukuru wadhamini wetu au wafadhili wetu wa Global Kindness Foundation tukishirikiana na Nyota Foundation lakini pia na TIC Community.
Naitwa Istanbul Jumanne Kondo, ni mkazi wa Dar es Salaam. Najisikia faraja tu kuchangia damu kwa siku ya leo. Nimejitolea, nimejisikia vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko katika hali nzuri tu. Nimechangia damu ambao kuna wenzetu ambao wanahitaji damu, kuna wenzetu ambao wana matatizo. Sasa kwa sababu nimeona na iko ndani ya uwezo wangu, nikajitolea kuja kutoa damu. Vitu vizuri kujitolea kitu kama hichi pale ambapo unajisikia kwamba afya yako ni nzuri, japo wewe hujapima, kwa sababu hapo unapokuja unapitia katika vipimo mbalimbali, unahojiwa, unafahamishwa jinsi ya utaratibu unavyokwenda, mwisho wa siku unachangia.
Kwa jina naitwa Mariamu Msiani, natokea Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha uchangiaji wa damu kwa hiari na wale ambao wana wagonjwa wamelazwa hospitalini. Tuko hapa kwenye msikiti wa Mashia hapa Kigogo kwa ajili ya zoezi hilo la uchangiaji wa damu. Kwa kweli zoezi hili limekuwa zuri kwetu kwa sababu tumeona mwitikio ni mkubwa sana, kwa sababu watu tayari walikuwa wameshahamasishwa, tayari wameshapata taarifa kabla ya sisi kuja. Kwa hiyo maandalizi haikuwa shida kwetu katika kufanya kazi. Kwa kweli tumeipenda, ni sehemu ambayo mwitikio wake umekuwa mkubwa. Kitu kingine, wito tunatoa kwa Watanzania wenzetu waone umuhimu wa kuchangia damu, wasisubiri tu mpaka pale wana wagonjwa ambapo ndo wagonjwa ambao wanahitaji tiba ya damu ndio waweze kuchangia. Wachangie kwa hiari ili kuhakikisha kwamba kitengo chetu cha